Mambo, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kuosha jiko la gesi ambalo kidogo limekaa muda kidogo kama lijaoshwa. Tunajua watu wapo makazini ama una kazi nyingi, hatuwezi osha jiko kila siku, lakini kuna ile siku muhimu ya kufanya general cleanness, yani usafi wa jumla wa nyumba. Na mimi leo nilikuwa nasafisha jiko langu, na leo nitatumia vitu rahisi vya kurahisisha jiko lako kuosha kwa haraka, na itatakiwa uvae gloves kwa sababu vitu unavyoenda kumixi vinachemka chemka, vinatengeneza kama chemical. Na mimi nilikuwa na kidonda kidogo kwenye mkono, ndio maana nimevaa gloves, lakini si vitu vya kuumiza ngozi. Na leo nitaosha jiko langu kabisa, nitajitahidi ling'ae kwa sababu limekaa muda mrefu na nimelitumia sana bila kuliosha, nalifuta tu, lakini leo nataka kuliosha kisawasawa. Utachukua beseni lako, utachukua hiyo steel wire na kiosheo cha vyombo, na utatumia vinegar na baking powder, alafu utatumia baking soda. Hivi ndio vitu ambavyo vitakufanya utumie jiko lako kuosha kwa haraka. Na hiyo ni sabuni kwa ajili ya kutoatoa. Unaweza tumia jiki, lakini mimi sipendi kwa sababu unacheza na gesi na nitakuja kuliwasha jiko, ndio maana nimetumia vitu ambavyo sio hatari. Utachukua vijiko viwili vya vinegar, alafu utachukua baking powder utaweka pia, haina kipimo, ni vile tu utavyotaka, na inachemka kama hivyo mnavyoona. Vinegar na baking powder na baking soda ukimix lazima ichemke, ndio maana nimevaa gloves, na hiyo ndio itatusaidia kutoa uchafu wetu kiurahisi. Basi ukishachanganya kama hivyo, utachanganya sasa mchanganyiko wako, utaendelea bado kuchemka, na utaanza kutoa sasa hizo stendi za jiko, utaziweka humo ili hiyo kutukutu ya moto iweze kulainika. Utazitoa zote. Kama unavyoona matunda ya jiko langu ni meusi kidogo, nina kama wiki moja na nusu sikusugua, na nilipikia chapati, pani ilikuwa inatoa rangi, ndio maana unaona kidogo ina kutu nyeusi. Haina shaka, tutajitahidi tuitoe. Utachukua hayo maji yako yenye umechanganya baking powder, vinegar na baking soda. Utaanza sasa kuosha jiko lako. Njia hii ni rahisi sana, inaweza kufanya kuka yako isizeeke mapema na ikawa tu inayopendeza. Asili ya kuka yangu ni bati, kama una ile ingine ni sawa. Utaanza kuosha huko unakoosha kila siku. Tajitahidi kuweka kamera vizuri ili muone. Nitaosha kutoatoa mafuta yale unaopikia, vitu vinazodondoka. Na baada ya hapo sasa utachukua baking powder yako utaeka humo. Hakikisha uchezi na hizo matundu ambapo gesi inapitia. Ukiingia maji sana, majiko yako yanaweza kusumbua kuwaka. Utachukua steel wire ya kuoshea vyombo, utaanza kusugua kama unavyoona, inatoka kiurahisi. Ungetumia yenyewe unachukua muda na haitoki. Nadhani yani naeleweka. Baking powder, baking soda na vinegar. Sijapendelea kutumia jiki kwa sababu jiki inaweza kuleta shida na huu ni gesi, so sio vizuri. Ndio maana nimejaribu kutafuta njia nyingine ambayo si hatari. Kama mnavyoona inaendelea kutoka tena kiurahisi sana, sikuchukua muda wala sikutumia nguvu nyingi sana. Yaani ni kitu rahisi sana.
Unaweza elekeza dada wa kazi ama mtu ambaye anakaa jikoni sana ama we mwenyewe na akawa anafanya. Na kama utafanya hivi kila siku, kuka yako itabaki tu kuwa mpya tu kila siku. Basi utaendelea kama hivyo mnavyoona, kuka yangu imeanza kuwa sasa na rangi moja, na hiyo inachukua muda kidogo. Nasema nilipikia pani ya chapati ilikuwa mpya, kwa hiyo ilikuwa kidogo inatoa rangi, ndio maana imeshika kidogo, lakini tutajitahidi tuitoe, hata kama kubaki itabaki kidogo. Utaendelea kama hivyo. Kama mnavyoona jinsi video inavyoenda, kuka yangu inaendelea kuwa safi. Utachukua hiyo na utafuta huku ukiendelea sasa. Katika jiko, usafi wa jiko ni muhimu sana kwa sababu jiko ndilo linalo tumika sana jikoni. Utatoa, huo ndo uchafu wangu nilioutoa, utaweka pembeni. Na hii kitu ni rahisi sana sana sana. Kama mtapenda hii video, please comment kwenye comment section. Kama mtataka pia kuonyesha jinsi ninavyoosha oven langu, nitaonyesha pia. Oven langu bado ni jipya kwa ndani, japo linatumia gesi. Hata nikibeki kitu kikamwagika, ninaosha kwa urahisi. Kwa hiyo leo niliamua kushare na nyie jinsi ya kuosha oven langu kiurahisi la gesi. Unatumia tu baking powder, baking soda, halafu na vinegar. Basi nimejitahidi mpaka hivyo mnavyoona. Hizo zingine nitakuwa nikiendelea kila siku na jiko langu litabaki kama hapo kati mnavyoona. Utachukua maji sasa na sabuni, tutaanza sasa kuliosha. Ina tofauti sana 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 na nilivyoanza, mtakuwa mmeelewa. Na jiko langu si jipya, ni la muda kidogo, kwa hiyo nalifurahia, limefika kama hivyo na linapendeza kwa kweli. Utafuta na tutaendelea kuliosha. Na baada ukimaliza, tutaanza sasa kuosha kioo ambacho kinafunika jiko lako, maana mafuta nini, ukipika uji unarukaruka ugali, kwa hiyo lazima nacho kitachafuka na mvuke. Utaosha na sabuni. Sio lazima utumie sabuni ya maji, unaweza tumia tu sabuni yoyote. Na uoshe kama unavyoosha kioo cha ukutani, ndivyo tu unavyoosha. Basi utaendelea kama hivyo mpaka uhakikishe uchafu wote umetoka. Utachukua maji yako, utakamua na utaendelea kuosha. Yaani ni kitu rahisi sana sana sana. Basi baada ya kusafisha kioo chako sasa, jiko lako kama hivyo litakuwa linaonekana kama hivyo, na utachukua kitambaa utafuta vizuri. Kiukweli jiko langu linapendeza na mimi nilifurahia. Na baada ya kufuta sasa jiko lako kama hivyo, utaacha sasa likauke, na humo ndani tutakoroga ili ule uchafu uchafu uangukie chini, ili gesi inapokuja kupita isikutane na kitu chochote. Na tukimaliza sasa tutaenda kuosha vile vifaa vyetu kama mnavyoona tuliviloweka na vimetoa sasa uchafu mpaka maji yamechafuka. Tutaanza kusugua, tutavisugua, tujitahidi mpaka pale ambapo tutafika, japo havitakuwa kama vipya.
Kama unavyoona vimelowana, hata ukisugua tu na hiyo shoo, ule uchafu ambao ni mlaini unatoka. Tutaosha, tutaendelea tu hivyo, na utaongeza baking powder yako na vinegar, na utaendelea sasa kuosha. Jiko langu ni la muda kidogo, haliwezi kuwa na rangi moja. Nimelitumia sana na ninalitumia sana sana kwa siku. Kwa hiyo ninajitahidi tu kulileta kwenye uhalisia wa kawaida. Lakini kama utafanya hivi kwenye jiko lako jipya ambalo ni kila siku, basi jiko lako litabaki na ule uhalisia wa mwanzo kila siku. Na mimi naona mpaka hapo nilipofika imetosha. Kwa hiyo nitaendelea kuosha hizi stendi sasa za kufunikia jiko kama hivyo. Utahakikisha umetoa uchafu wote mpaka umeisha. Yaani ukiviloweka labda usiku mzima, asubuhi tu utakuta vimejisafisha. Na baada ya hapo sasa utaanza kuvitoa na utaweka kwenye maji mengine masafi kwa ajili ya kuviosha na uviache vikauke. Tutaviosha na tutaviweka sasa kwenye maji masafi. Yaani mwenyewe ukimaliza unajisikia amani sana, jiko lako likiwa safi, hata unapopika mwenyewe unaburudika. Ndio maana yani nilivyoosha mara ya kwanza nilijisikia vizuri, hata nikasema basi nitashare na subscribers wangu ili wale ambao wanaona tabu kuosha jiko niwaonyeshe njia rahisi. Kwa hiyo utachukua tena sabuni na utaosha hizo stendi. Hizi zenyewe huwa hazisumbui, ni kuosha tu kawaida kama unavyoosha vyombo. Utaosha tu kutoa ule uchafu uchafu, mara nyingi hizi huwa hazichafuki. Kwa hiyo utaosha na zenyewe kwa rangi asili ni nyeusi hivyo hivyo. Utaendelea kuosha mpaka uone yale mafuta mafuta yametoka. Na kazi yangu ilinipasulia gloves, lakini hakuna neno. Utalisuza na kuacha sasa zikauke. Kama unavyoona maji yamechafuka, na huo ndio uchafu tuliopata. Na baada ya vitu vyako kukauka sasa utaanza kuvirudisha kila kitu mahali pake. Utafunga, hakikisha imefunga kwa sababu hata jiko limekucholea tahadhari, hizo koki zote ziwe zimefunga na mifuniko yake imekaa kama inavyotakiwa. Maana hii ni gesi tunayocheza nayo. Na baada ya hapo utahakikisha umefit kama vile ulivyoelekezwa. Utaingiza na utaibana, kisha utaweka hiyo mifuniko kila sehemu yake. Na basi baada ya hapo utaweka pia hizo stendi zingine, utalifuta na utaweka stendi zako zile kwa ajili ya kushikiza masufuria. Utaziweka kama hivyo ninavyoweka, na usafi wako sasa wa jiko utakuwa umekamilika. Kama mnavyoona jiko langu lina tofauti sana sana na lilivyoanza. Na leo ndo kitu ambacho nilitaka kushare na nyie katika akaunti yangu. Basi ndio mwisho wa somo langu la leo. Jiko langu linaonekana kama hivyo, safi, linapendeza. Na nisiwakumbushe msisahau kusubscribe Caro's Kitchen, na niseme kwa elini.